Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi ukonda kwenye daladala ulivyonikutanisha na majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Tulipofika tu, mimi nilishuka nje ya basi nikawa namwelekeza dereva jinsi ya kurudi kinyume nyume ili asije akagonga. Lakini kuna wakati nikiwa nyuma ya gari nikasema niangalie kwenye kioo cha nyuma, nikashtuka kama niliwaona watu ndani ya basi wakihama siti kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Ha, ni akina nani tena mpaka huku? Nilijiuliza mwenyewe huku nikiwa nachanganyikiwa akili. Oya, sema huko, alisema dereva kwa sauti ya juu. Lete tu, nilimjibu nikiwa namwelekeza pia kwa mkono. Nikasikia sauti kutoka ndani ya basi kisema, lete tu, lete tu, lete tu. Niliguna kwa mshtuko. Nikasema nisikilize kwa umakini zaidi. Nikaendelea kusikia ikisema, oya, sema huko. Hizi sauti zilikuwa zetu, yani mimi na dereva wangu, maana nilizitambua vilivyo. Vipi, bado tunirudi? Aliniuliza dereva, nikataka kusita kumjibu, lakini ilinibidi niseme, maana kukaa kimya angeweza kugonga, kwani alikuwa bado anarudi kinyumenyume. Njoo mdogo mdogo, nilimwambia huku nikiwa naangalia juu ya basi kwenye lile dirisha. Nikawaona watu tena safari hii kama wanne hivi, wakitoka upande mmoja kwenda mwingine. Nikasikia wakisema njoo mdogo mdogo tu. Vipi, bado nirudi tu? Hapo hapo nilisema haraka sana, maana daladala ilikaribia kugonga ukuta wa nyumba. Dereva kasimama na kushtuka, kisha akaja kwangu haraka sana. Bwana mdogo, kuna nani ndani ya basi? Aliniuliza swali. Umesikia nini kwani? Na mimi nilimuuliza. Kama watu wanacheka. Unaona hapo sasa? Yeye alisikia watu wanacheka. Mimi nilisikia kama watu wanaigiza tulichokuwa tukiongea. Labda masikio yako. Ilibidi niseme hivyo kwani nilikuwa bado nahisi bado ananituhumu mimi kuhusu mauzauza. Halafu pia kwa sababu alikuwa hajaniambia alichoongea na tajiri yetu. Kwa hiyo sikutaka kumwambia ili kulinda kibarua changu. Sikia bwana, ni kweli labda ni masikio yangu, maana nilitegemea zaidi hata wewe ungekuwa umesikia. Lakini kama kwako ni shwari, basi nazima gari tuondoke zetu, alisema dereva. Nikamwambia sawa sawa. Alipanda kwenye gari, akalizima na kushuka akifunga mlango wake, na mimi nikaenda kufunga mlango wa abiria. Tulitawanyika kwa ahadi ya kukutana alfajiri ya kesho yake. Sawa, mimi utanikuta kaka, nilimwambia. Nadhani mimi ndiyo utanikuta. Na yeye alisema, okay, itakavyokuwa kaka. Nilimwambia sawa na kumtaka awe anasali, akasema taanza siku hiyo. Tuliachana mbele kwa mbele. Mimi nikafika nyumbani nikiwa katika hali ya wasiwasi, nikiamini kwamba huenda yale mauzauza yangekuja hadi nyumbani. Mara mlango uligongwa, ukasukumwa, akaingia mchumba wangu anaitwa Mariam. Baba, pole na kazi, alinisalimia. Sijapoa bado. Unajua hata wewe siwezi kukuamini. Nilimwambia hivyo. Huniamini kivipi? Toka lini umeanza kutuniamini au kuwa na wasiwasi na mimi? Nilimfungukia kila kitu kuhusu mambo ya kwenye daladala huku nikimwangalia kwa kumkagua kwamba ni yeye kweli au naongea na wale wale tu. He, sasa hani, kwa Kwa nini usingeniambia tukaenda kwa babu? Mariam aliniambia kwa ushauri. Kumbe kweli babu yako anaweza mambo haya? Nilimuuliza. Sasa je, umesahau kwamba babu ndio kazi zake hizo? Kila kukicha hata leo niliwakuta watu wanashughulikiwa. Basi tulitoka muda huo huo na kuelekea kwa babu yake Mariam. Tulimkuta ana wateja watano mbele yetu. Hivyo ilibidi tumsubiri sana sana. Walipomalizwa wao ndipo mimi na Mariam tukaingia. Babu yake alimkaribisha Mariam kisha akamuuliza, naona leo umekuja na mchumba wako. Mnataka kufunga ndoa sasa au? Mariam alicheka kiasi kisha akamsimulia matatizo yote kuhusu mimi na kazi yangu ya ukondakta wa daladala. Aise, pole sana mjukuu wangu. Inaonekana hilo daladala ndilo lenye matatizo. Unajua hapa duniani mjukuu wangu watu hawajui tu. Tunaishi na mambo mengi sana. Kuna mambo hayaonekani kwa macho. Labda siku ya amua yenyewe kuonekana. Mungu alivyoumba dunia aliweka viumbe vinavyoonekana ambavyo ndio sisi binadamu, wanyama na kadhalika na kadhalika. Halafu akaumba viumbe wasioonekana kwa macho yetu mawili, ambao sasa ndio majini na pepo wachafu. Hivi viumbe vyote vipo kwenye dunia moja, maisha mamoja na utaratibu mmoja. Wasioonekana nao wanakula, wanalala, wanaamka na kufanya shughuli zao mbalimbali za kila siku kama sisi wanadamu. Ila sisi tunaonekana hatujui kitu. Tunaona ni sisi tu. Niliyashangaa sana maelezo ya babu yake Mariam, kwani sikuwahi kujua hayo mpaka aliposema kwa ufasaha na umakini wa hali ya juu. Alichukua kapu dogo nyuma yake na kuliweka mbele yake chini. Kisha akaniambia nitumbukize mkono wangu wa kushoto, nitakachokishika nikitoe. Nilifanya hivyo, nikatoa kitambaa cheusi nikampa. Alikifungua akatoa unga mweusi. Akaniambia unga huo nijipake usoni, nikafanya hivyo. Aliniambia ule unga ni kwa ajili ya kuona kila kitu, hasa vile ambavyo havionekani kwa macho ya kibinadamu. Na akasema nikiondoka kwake, chochote nitakachokiona nirudi kumwambia nimeona nini na nini. Nilimuelewa na kumkubalia, kisha kaniambia, sasa nakutahadharisha kitu. Wewe ni mtoto wa kiume, kuwa jasiri, kwani utaona mambo ya kutisha kidogo. Lakini ndiyo tiba yako, sawa mjukuu wangu? Sawa babu, nilimjibu kwa heshima zote. Lakini pia kila tukio la ajabu utakaloliona usimwambie mtu mwingine, mpaka utakaporudi kwangu baada ya siku ya kesho. Yaani kesho kutwa njoo uniambie. Sawa babu, nitakuja. Tuliaga na Mariam tukaondoka zetu. Tulifika kwenye kituo cha daladala kwanza kabla tujaondoka. Nilimwona mtu mmoja anauza kitabu chenye habari kuhusu majini na kazi zao, nikakinunua. Baadaye lilikuja daladala. Tukapanda na kuanza safari. Ndani ya daladala hilo kuna abiria walikuwa uchi wa mnyama, lakini wengine walivaa nguo. Na ilionyesha wazi kuwa aliyejua kuna abiria hawajavaa nguo ni mimi tu. Kwani hakuna abiria aliyeonyesha kushikwa na mshangao wowote. Mbele kidogo ghafla katikati ya barabara likatokea bwawa kubwa la maji. Nilimwona dereva wetu amefunga breki ghafla, huku akiwa amekodolea macho mbele, sijui yeye aliona nini. Lakini akawa anatia gia, lakini gari haliendi mbele, lipo pale pale. Na nyuma yetu zilikuwepo daladala nyingine zikawa zinatupigia honi sisi. Maana yake ni kwamba dereva wetu yeye aliona anaingiza gia. Bado lile bwawa halikuondoka. Abiria wakaanza kusema, yaani madereva wengine nyie wakorofi kama nini? Hawajali kabisa muda wa watu wengine. Sijui wameumbwaje, Walisema abiria kwa sauti zilizojaa hasira. Dereva wetu akawa anapiga honi mfululizo. Lakini lile bwawa halikuondoka pale wala halikuwa na dalili ya kufutika. Akashuka dereva wa daladala la kwetu. Lakini sasa baadhi ya wale abiria walioingia kwenye daladala letu walikuwa hawana nguo, walikuwa wakicheka tukio lile. Ina maana hapo wao walikuwa wakishuhudia na kujua nini kilikuwa kikiendelea kule mbele ya gari, kama ambavyo mimi nilikuwa nashuhudia. Mkubwa, si uondoke. Sasa mimi niondokeje? Siwezi kurudi nyuma, si unaona nilivyopaki? Dereva wetu alimwambia mwenzake yule wa kule mbele. Mara lile bwawa likafutika. Dereva wetu akaondoa daladala. Nilimwambia Mariam kwamba kesho yake turudi kwa babu yake, akasema. Kurudi kwa babu si alisema mpaka uone matukio. Sasa kwani hapa umeona tukio gani? Lilikuwa swali baya sana kwangu, kwani babu yake aliniambia nitakayokuwa nayaona nisimwambie mtu. Mariam alipouliza alimaanisha nimjibu nimeona au la. Kwani lazima nione? Nilimjibu hivyo. Ha, we Juma, umeshasahau alivyosema babu sio? Sijasahau, we kesho turudi tu. Nilimwambia Mariam. Ghafla nilimwona Mariam amenyamaza kimya na kuangalia upande mwingine, nadhani na yeye alikumbuka nilichoambiwa na babu yake. Ndiyo maana akatulia. Tulipofika nyumbani kwangu, Mariam hakukaa sana kwani muda ulikwenda sana na alihitaji kupika nyumbani kwao. Hivyo akaondoka zake. Ndipo na mimi niliposhika kile kitabu nilichonunua kule stendi ya Mbagala kilichoandikwa Yajue Majini na Kazi Zake. Niliamua kukisoma kwani hakikuwa na kurasa nyingi sana. Nilipitia kurasa kwa kurasa mpaka nikafika katikati. Sikutaka kabisa kukiacha, maana kila mstari ulinipa hamasa ya kuendelea kukisoma. Lakini mpaka hapo katikati tu nilijifunza kwamba majini ndiyo sehemu ya viumbe visivyoonekana. Pia nilijifunza kwamba hapa duniani kuna watu kibao wanaishi na majini kwenye nyumba zao, tena bila wao kujua. Kumbe majini yanaweza kupendezewa na wewe au na nyumba yako, yakaingia na kufanya makazi kwenye moja ya vyumba vyako ndani ya nyumba, hata kama ni chumba ambacho wewe unalala. Mnaweza kuishi wote humo hata kwa mwaka mmoja au zaidi. Lakini kitabu kilieleza kwamba moja ya dalili kwamba unaishi chumba kimoja na majini ni chumba hicho kutokukosa kuwa na joto nyakati zote za mwaka, hata wakati wa baridi. Hii inatokana na ukweli kwamba ukiwa wewe na mkeo na pengine majini yapo sita, maana wana tabia ya kuishi wengi, ndipo hapo joto huongezeka. Ila sasa tabia nyingine ni kwamba unaweza ukawa unafanya mambo chumbani kwako kwa maelekezo ya majini. Mfano, unajikuta umepaka rangi mbaya au rangi ambayo kila mtu hata mkeo anakukejeli kwa rangi hiyo. Lakini pia mtakuwa na tabia ya kila mara wewe mnachelewa kuingia chumbani kulala au mnawahi zaidi. Kama majini yatakuwa yametangulia yenyewe, wewe utachelewa. Yakiwa bado hayajarudi kutoka kwenye mihangaiko yao, wewe utawahi. Nilijifunza pia kwamba kumbe majini yakiamua kuishi na wewe ndani kwako, yatafuata sheria na taratibu zote za kwako. Tena yakitaka. Lakini mara nyingi huwa yanataka hivyo, yani mafuta unayopaka wewe, hata kama ni perfume, na yenyewe yatakuwa yanatumia hayo hayo ili isionekane tofauti. Yapo majini yanayotumia perfume hiyo hiyo ya kwako. Mengine yanakuja na ya kwao, lakini aina moja na perfume yako. Majini yanaweza kuamua kuoga na wewe, yani unapoingia bafuni kuoga, unaingia na mawili au matatu ili yasikupe maswali kwamba Mbona kuna maji yanamwagika bafuni wakati umetoka kuoga muda umepita? Pia majini yakiamua kuishi kwako hayawezi kuoga muda ambao sio. Ili usije ukarudi nyumbani na kukuta maji maji yamemwagika na kuanza kufuatilia. Nasikia yapo majini ambayo hayataki kufuatiliwa kabisa maisha yao. Sasa kwa mujibu wa kitabu kile, ukitaka kujua ndani kwako, yani labda chumbani au hata sebleni, na kwenye vyumba vingine unaishi na majini. Unafanya hivi unavoingia ndani kwako. Usiku chumbani, chelewa kuwasha taa. Subiri kwa muda wa kama dakika 5 hivi. Kama wao walisharudi na wapo ndani, utahisi nywele zako zinasisimka. Huo ndio utambulisho mkubwa ambao Mungu ametupa wanadamu. Kwamba kunapokuwa na hali ya hatari mahali, mara nyingi nywele huanza kutoa kiashiria. Kiashiria kikubwa ni kusisimkwa mwili na nywele. Lakini wakati mwingine ukiachana na nywele utahisi joto kali limekukumba mwilini mwako. Au unaweza kuhisi kama unasikia sauti kwa mbali sana. Lakini ukisikiliza vizuri unaona kumetulia tuli. Au unaweza kuamini unaona watu ndani ya chumba, lakini ukikaza macho huoni kitu. Basi nilipofika nusu ya kitabu hicho, nikaamua kuachana nacho ili nilale, kwa sababu kuna kuamka alfajiri ya saa 10 kwenda kuamsha gari na kisha kuingiza barabarani kuanza kazi. Nikiwa nimelala sina usingizi, nilianza kupata picha kwamba kwenye daladala langu si kwamba kuna majini, bali majini walipenda kupanda gari lile, na pia si lile tu, bali kuna majini kibao wanapanda kwenye daladala zetu. Ndiyo maana biashara inakuwa ngumu. Mnajikuta mnafanya kazi kubwa siku hiyo, lakini pesa hakuna. We angalia wafanyakazi wa kwenye daladala, awe dereva awe konda, hakuna anayeonesha ana maisha mazuri. Hata kwa mtazamo au mwonekano tu wa kawaida wa namna walivyo wengi wao, unawaona kama vile wana maisha ya shida sana wakati wanashika pesa kila siku. Mbona makarani wa fedha au wahasibu, licha ya kwamba fedha sio zao, wanaonekana wao ni matajiri na watu wenye uwezo mkubwa. Kwa nini watu wa kwenye daladala tunakuwa hivi? Sababu kubwa ninayojua mimi ni hii. Kila kazi inakuwaga na mateso yake. Kazi ya kwenye daladala ina walakini kwa sababu abiria wanaoingia ndani ya daladala, kila mmoja ana mambo yake ya kiroho. Kwenye daladala wanaingia abiria wachawi, wanaingia abiria wenye majini, wanaingia abiria wazuri na pia wanaingia abiria ambao wenyewe ni majini. Nyingine nuksi inakuwepo mlangoni. Kupishana na kila abiria kwa siku moja kunaweza kumfanya kondakta akawa anatoka kazini akiwa amechafuka mwili mzima. Kuchafuka ninakosemea mimi hapa, maana yake konda anashuka kwenye gari na kila aina ya uchafu. Uchawi twende kazi. Majini wapo, wachawi wenyewe pia. Yaani kondakta ana kila aina ya uchafu. Sasa inapotokea kondakta anakuwa si mtu wa kufanya sala kwa Mungu kila siku. Matokeo yake anaishi maisha tofauti na kazi yake. Unamkuta kondakta nguo za kazi chafu, nguo zake za kawaida akivua za kazi pia chafu. Hachani nywele, haonekani kama huwa anapaka mafuta mwilini. Yani niseme tu kwa kifupi ni kwamba makondakta wengi wana sifa ya kutokuwa na heshima kwenye jamii. Kwa hali hiyo hata abiria wanaopanda huwachukulia makondakta kama si watu wa kujadili nao vitu vya maana. Utakuta abiria ametoa nauli, konda akirudi kudai. Anapewa maneno ya kejeli na huenda hata abiria wengine wakaingilia kati. Nyie wezi tu, nikupe nauli mara ngapi? Ndiyo maana tunataka tiketi.
Abiria husema hivyo na kupokewa na abiria wengine. Hao bwana ndivyo walivyo. Mimi jana kuna mmoja alinidai nauli mara mbili mpaka nikataka kumpiga. Haya mambo yote unaweza kusema ni kwa sababu ya kazi, lakini sivyo. Mbona makondakta wa mabasi ya mikoani hawako hivyo? Ila mijini kwenye msongamano ndiyo kubaya zaidi. Kwani hata majini wanaoishi mijini ni wengi kuliko wanaotoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.